Hili ua hili ni ua la kawaida, si ndio eh? Si ndio eh? Ukiliweka nyumbani kwako kila siku unaliinamia, dakika mbili unainuka, unainama tena. Baada ya muda anakuwa Mungu. Halafu baada ya muda, sikiliza, baada ya muda hili ua linakuwa lina nguvu mpaka ukiliomba linakujibu. Ndio maana nguvu. Ulimwengu wa rohoni, chochote kikiabudu sana, baadaye kinapata nguvu. Ile nguvu inatoka wapi? Unapoabudu hili ua, kinachotokea, shetani, mapepo yanahama kuzimu, yanaingia ndani ya ua. Kwa hiyo unapokuwa unaabudu ua, huabudu ua, unamwabudu pepo ndani. Yule pepo anaweza akaanza sasa kukufanyia miujiza. Ndio maana unasikia kuna mahali niliona kwenye vyombo vya habari eti sanamu imetoa damu, eti sanamu ya Bikira Maria imelia, mtoto Yesu amelia. Nisikiliza, ni mnaabudu inageuka, anakuwa ni shetani anakaa ndani. Nisikilize tena, mnapozidi kuabudu sana, anahama, hakai tena ndani, anakaa ndani yenu. Ndio maana mtu yeyote anayeabudu sanamu, ukimgusa tu ana mapepo ya kutosha. Yamehama kwenye sanamu, yameingia ndani. Yakishaingia ndani mwake, kinachotokea kwanza, hukumu ya kwanza, ile laana inasafirishwa kwa wote wanaoabudu. Ndio maana kuna vitu vinakufuata vya dada yako, kwa sababu baba yako mpaka leo anaabudu sanamu. Ndio maana ni muhimu sasa kumwombea baba yako, mama yako aokoke, aache kuabudu sanamu. Baada ya hili somo utaelewa kwamba sio tunazungumzia udini. Madhara wanaosababisha wao juu yako. Sanamu zingine huwaga ni miti, na ndio maana kuta kule kwetu Moshi kuna miti imeheshimiwa, huwezi kuikata. Ukiikata babu ni mkali. Ile miti ni ibada ya sanamu, ni sanamu ina nguvu. Na watu wanakuambia ukitaka kufanya ibada ya matambiko ili kuwa na amani kwenye mti fulani, ule mti kuna mashetani yanaishi pale yanayoilisha familia kichawi. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia